بسم الله الرحمن الرحيم.
إله الكون قد أسلمت لك ربي فاغفر زلتي ما أحكم.
Sasa miongoni mwa sunna iliyokuwa ikipigwa debe masaa 2.5 inazungumziwa sunna iliyoachwa, kwamba imekuja hadithi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala qaima, mtume alikojoa wima, na sunna hii imeachwa, kwa hiyo tuhuishe. Masaa 2.5 mtu anapiga targhibu, anahamasisha watu wakojoe wima, na mwenyewe anajiona mashaallah. Sasa mimi nasema yeye mwenyewe tunaona ile fikra tu hakuna. Mimi nasema hakuna kama ndo sunna basi, sunna ambayo muhya iko hai kabisa, alafu mushtaraka imeshirikiana kati ya walevi na Waislamu na makafiri wote wanakojoa wima. Kuta zetu zote zimeharibika kwa mikojo. Sasa wanasema vipi imeachwa sunna hii?
Wako tayari kumsimamia Muislamu mwenzake wakamwambia nyoko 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 nyoko, lakini kumsimamia adui wa Uislamu wakampasha ukweli, wanashindwa Waislamu. Nina nukuu, sisi kama Wakristo, sisi kama nani? Sikiliza wanaposema kwa kujiamini, sisi kama Wakristo, sisi Waislamu tunaweza kusema sisi kama Waislamu tukakubaliana sote, atasema kasema yeye.
Ndugu Waislamu, hii ndiyo wa'tasimu bihablillahi jamia. Haina maana atasim bihablillahi jamia. Wewe unajiita Shafi, ushakosea, Mtume hakuja na madhehebu ya Shafi. Wewe Hanafi, hakuna. Wewe Ibadhi hakuna. La, hizi ni mbinu na khadaa wanazozitumia hawa kuwakusanya watu na kuwateka, halafu kesho usisikie maulama wengine isipokuwa nani? Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Baz, Albani, Ibn Battah wa ikhwanuhum. Haya ndio majina utakayoyasikia. Husikii tena Shafi'i, husikii tena. Na akitajwa Shafi utambua Shafi'i laisa bimasum. Shafi sio kwamba ni maasumu, hakosei. Huku ye anaambiwa hivi, lakini wao akija Ibn Taymiyyah alimun kabir.
Nikamshika mkono nikamtupa kisimani. Wa kana akhiru ahdi biha an taqula li ya abatahu ya abata. Anasema neno la mwisho aliloniambia mimi yule mtoto wangu, ananiambia baba, baba, yani mtoto hajui nani ambaye atamsaidia katika wakati ule mgumu zaidi ya baba yake. Lakini baba yake akamzamisha katika kisima. Mtume sallallahu alayhi wasallam baka hatta wakafa dam'a ainaihi, alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka ndevu zake zikaroa. Halafu akamwambia sahaba mmoja alikuwepo, akamwambia laqad ahzanta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umemhuzunisha Mtume. Mtume akamwambia kufa anhu laqad sa'ala amma ahamma, muache kauliza jambo huyu limemgusa. Akamwambia aida alayya qissataka thania, rudia tena kisa chako mara pili. Akakirudia tena mpaka pale Mtume akalia tena. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna Allaha qad wada'a 'anil jahiliyyati ma 'amilu fastanif 'amalak. Akaambia Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akashawasamehe watu wote walikuwa katika zama za ujinga walikuwa wakiyafanya. Sasa wewe anza tena kazi mpya kufanya.
يا إله الكون قد أسلمت لك ربي فاغفر زلتي ما أحكمك، أبتغيها مدحة طاغية تبهر البدر بليل محتلك راجيا.
Ameandaa nyumba mbili kwa viumbe ambao amewaleta katika ulimwengu huu. Ameandaa pepo na moto, na akatolea habari matendo yanayowapelekea watu kwenda peponi ni yapi na matendo yatakayowapelekea watu kwenda motoni ni yapi. Ndio maana Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma alikuwa akisema, kiwaambia Waislamu kila mara anapopata fursa, innal akhirata qad irtahalat muqbila wa inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya.
Kila mara alikuwa akisikilikana akipata fursa ya kuhutubia akiwaambia Waislamu, innal akhirata qad irtahalat muqbila, jamani, akhera inatukabili. Wa inna dunya qad irtahalat mudbira, jamani, dunia inatupungia mkono wa kwaheri. Yoyote aliyoko katika dunia sasa hivi ajue kwamba dunia inamuaga na akhera inampokea, wakati wowote ataondoka. Sasa viwili hivi, chenye kutuaga na chenye kutupokea, muhimu ni kile chenye kutupokea. Walikulli minhuma banun, vyote viwili, nyumba mbili zote hizi zina watu wake. Fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni watu wa akhera, yani kuweni watu wa peponi. Wala takunu min abnai dunya, wala musiwe watu wa dunia. Mkiwa watu wa dunia mtakuwa watu wa motoni. Fa inna al-yawma amalun bila hisabin wa ghadan hisabun bila amal, kwa sababu leo ni matendo tu, hakuna hesabu, lakini kesho ni hesabu tu, hakuna matendo. Hizi ni hekima za wema waliopita. Yote yanatufahamisha kwamba kuna pepo na kuna moto. Tuwe watu wa peponi, tusiwe watu wa motoni. Na Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihin, ili kututia sisi more na kututia raghba ya kufanya matendo ya kipeponi peponi, kaeka zawadi. Maana kila siku unapoambiwa ukishinda kuna jambo fulani, ukishinda tumekuwekea zawadi fulani, basi nguvu zako zitakuwa maradufu kuliko unafanya hujui kuna nini. Lakini hata mtoto anapoambiwa na babake, ukipasi mtihani mwaka huu na kufungulia account na kununulia kadha na kununulia kadha, wanakwenda extra mile kwa sababu apate ile zawadi aliyohadithiwa na mzazi wake. Na Mwenyezi Mungu vile vile utakuta katika sura za Qur'ani anazungumza, lakini anakuambia nimekuwekea zawadi. Anasemaje? Fa idha jaat at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Anabainisha wazi Allah, anakuambia wazi ujue kwamba ukifuata nafsi na matamanio motoni ndo mahala pako, na ukizuia nafsi na matamanio ukamcha Mungu peponi ndo mahala pako. Anatangaza wazi wazi. Kisha anasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Nyote mtakufa, kila nafsi itaonja mauti, na hakika si lengine, kila mmoja atalipwa yale alikuwa akiyatenda ulimwenguni. Atakayeepushwa na moto akaenda peponi amefaulu. Allahumma jalna min alfaizin. Hiyo natangaza wazi wazi kuwatia watu raghba ya kuiacha dunia na kuifanyia kazi akhira. Anasema tena katika Qur'an, katika hadithi al-Qudsi, a'dadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at. Ni hadith ni Qudsi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu. A'dadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimeandaa mimi Allah kwa waja wangu wema mambo ambayo macho hayajawaipo kuona huko peponi. Yani anapokuambia nimekuandalia kitu leo macho yako hayajawahi kuona, utasikia vipi wewe? Saibi yako, mke wako, mamako, babako, mpenzi wako, nimekuandalia kitu macho yako hayajawahi kuona. Sio kwa ubaya, kwa uzuri. Taban, nani atakuahidi kitu kibaya kama anakupenda? Allah anasema a'dadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at. Wewe umetembea dunia unaijua vizuri, vingapi umeviona vizuri katika ulimwengu huu?
Umeenda sharq, gharb, janub, shamal, kote umefika. Umeona mutatul ain, macho yalivyokuwa yanapendeza, kama ni rangi, kama ni maumbile, vizuri vyote umeviona, umewahi kushuhudia, na vingine hujawahi kuviona, lakini vipo katika ulimwengu. Vyote hivi achilia mbali, Allah anakuambia nilichokuandalia mimi macho hayajawahi kuona kwa uzuri wake. Wala udhunun sami'at, wala sio macho tu kuona, hata masikio hayajawahi kusikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala sio macho na masikio tu, hata kupita katika moyo wa mtu uzuri wa yale nilokuandalia mja wangu. Hakuna mja yeyote alopitisha katika moyo wake kwamba pepo ya Mungu iko jinsi kadha, umbo kadha, jengo kadha. Hakuna, hakuna katika ulimwengu. Sasa ni vizuri kiasi gani Mungu ameandaa. Ndio sahaba alikuwa hawaoni kitu, anataka pepo tu, pepo tu peke yake. Na wengine wamebahatika. Kuna watu ambao mtume alibahatika, sahaba walibahatika mtume kuwabashiria hapo kwa hapo. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna, Saad fil janna, Said fil janna. Hao wote wamepata bahati na mtume anamwambia nyinyi mtakwenda peponi. Ndio wanaitwa ashara almubasharuna lahum bil janna. Na kuna wengine mtume siku moja amekaa amehadithia, anasema satadkhulu min hadhihi al-umma sayadkhulu 70,000 aljannata bila adhabin wala hisab. Mwenyewe anahadithia katika umma huu kuna watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu wala adhab. Atatoka kaburini kwake, Mungu anamwambia moja kwa moja we peponi bila hisabu. Allahumma ja'alna minhum. Pale pale alikuwepo sahaba wa mtume anaitwa Ukasha ibn al-Muhsin. Ambaye unaniambiaje Rasulullah? Anasema naam, sayadkhulu min hadhihi al-ummati 70,000 aljannata bila hisabin wala adhab. Katika umma wapo watakaoingia peponi bila hisabu wala adhab. Akamwambia Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Mungu mimi niwe miongoni mwa hao. Ukasha anamwambia mtume, na mimi niombee niwe katika hao ya Rasulullah. Mtume akamwambia anta minhum, na we ni mmoja miongoni mwa hao. Tazkia kutoka kwa Mtume Muhammad, wewe ni mmoja kati ya hao watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhab. Mwingine alikuwa pembeni mwa Ukasha, akaona mwenzangu amepata golden chance, amesema niombee, akaambiwa na yeye yumo, na mimi ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha kisha kutangulia, we kaa kimya. Ukasha kishachukua bahati yake. Wako wawili, lakini mwenzake kafanikiwa, yeye hajafanikiwa. Haina maana kwamba hajafanikiwa hatoingia peponi, ataingia motoni. Hapana, hajamwambia hivyo Mtume, lakini bahati ile ya kuombewa dua kaipata mwenzake, kwa sababu pepo sio kila mandaba wa haba naambia nenda peponi, nenda peponi. Hapana, kuna mambo yake. Watu kama hawa wamebashiriwa na wamebahatika. Kuna wengine kama Sayyiduna Thabit ibn al-Qais. Huyu bwana alikuwa sauti yake ni jahuri, sauti nene, sauti ambayo haihitaji mikrofoni. Kama atakuja mahali atahutubia, kila mmoja atasikia kwa sauti yake namna ilivyo. Basi siku moja zikashuka aya, adabul mukhataba. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Anasema kuna watu wananyanyua sauti zao mbele ya sauti ya Mtume. Uislamu ni nidhamu. Uislamu ni nidhamu, ndugu zangu. Uislamu umemfundisha Muislamu mpaka namna ya kuongea. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'an. Uislamu ulipotaka kumfundisha mwanamke kutembea pia umemfundisha. Ajaathu ihdahuma tamshi Ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ni njia ya Muislamu wa kike vipi anatembea ala istihya. Uislamu unafundisha mpaka namna ya maisha yote katika ulimwengu huu, ni nidhamu. Japokuwa hatuna wenyewe Waislamu nidhamu, lakini Uislamu una nidhamu. Mmoja aliulizwa katika mufakirini, hebu kwa ufupi sana eleza Uislamu na Ukristo, kila mmoja afahamu nini Uislamu nini Ukristo. Akasema alislamu dinun lakinahu laysa lahu nidham, Uislamu ni dini lakini haina nidhamu. Walmasihiyatu laysa bidinin walakinahu nidham, na Ukristo sio dini lakini ina nidhamu. Mwingine akasema kwa mantikio, alislamu dinun lam yusib arrijal walmasihiyatu laysa bidinin lakinahu asaba arrijal. Uislamu ni dini haijapata wasimamizi, na nyinginezo sio dini, ni propaganda, lakini zina wasimamizi na zina mipango na nidhamu na adabu na heshima. Lakini wale waliopewa adabu na heshima na nidhamu hawafuati. Ni dinun mutakamil. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kullu shay murattab munadham systematic katika Uislamu ni jambo ambalo tayari bado tu kila mtu fuata hili fuata hili, mpaka namna ya kuzungumza na mkubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Qurani inamwambia yeyote mwenye kunyanyua sauti yake juu ya sauti ya Mtume, ole wake, amali zake zote zitaporomoka, atakuwa hana kitu. Huyu bwana akalia sana, Thabit ibn al-Qais akasema hakuna aliyesemwa katika aya hiyo ila mie, kwa sababu Mungu kishaniona mimi nambughudhi mtume wake kwa sauti langu lilivyokuwa nene hili, kwa hiyo nimeshahasirika mimi. Kwa nini? Basi sikilizeni aya inasemaje, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu. Yeye alikuwa hawezi hata kuicontrol, hawezi kusema kidogo kidogo. Sasa akimwona mtume lazima atamsalimia, akimsalimia sauti hiyo inatawanyika kila mahali, ile ya mtume inakuwa ndogo, ya kwake inakuwa kubwa. Akisema naye vile vile. Sasa ndo mie nilozungumza pale. Akafunga milango akakaa chumbani, hataki tena kutoka nje, mpaka mtume akamtafuta, akauliza aina Thabit ibn al-Qais, yuko wapi huyu bwana? Akamwambia Rasulullah, iliposhuka aya hii tu kutokea siku hiyo, anasema hawezi tena kutoka kwa sababu atakuja kukukera na sauti yake. Kaamua kujifungia milango nyumbani kwake. Akamwambia mwiteni. Akaitwa, akaja mbele ya mtume akamwambia, ma alladhi asabaka ya Qais, nini kimekusibu? Ma alladhi asabaka? Ya Rasulullah, nazalat alayya ayatun karimat, hizi aya zimeshuka zinanigusa mie. Akamwambia sio wewe, anta sataishu kariman hamidan wasamut wasatamutu shahidan wasatadkhulu aljanna, wewe utaishi karim hamida, wewe utauawa shahidi, wewe utaenda peponi. Maneno matatu matukufu, taishu hamidan tuktalu shahidan tadkhulu aljanna, utaishi kipenzi mahbubu mukarram muazzaz, tuktalu shahidan, utakufa shahidi, tadkhulu aljanna.